Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, baada ya Harmonize Konde Boy kuwa amemposti mtoto wake kwa mara ya kwanza ambaye ana mwaka mmoja na miezi 7. Design kama huyo mtoto alimpata akiwa kwenye ndoa, lakini alimpata nje ya ndoa.
Kwa maana yake mtoto anaweza kawa ni wa mwaka juzi, eh? Mwaka jana.
Mtoto si wa mwaka jana ndugu yangu.
Mwaka jana, ya mwaka jana.
Ni wa mwaka jana mwezi kama wa leo mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 12.
Mwezi wa 12. Ni wa mwaka jana mwezi kama wa wa 6.
Wa 5 hivi. Wa 6.
Kitu kama hicho.
Kwa maana yake alikuwa na sala.
Hey.
Yaani walikuwa ni alikuwa na sala, alikuwa anapita, akawa anakula kona.
Walikuwa naye. Lakini Mnyamwezi akawa
Kuna
labda ndugu yangu alimisi wa Afrika.
Akabia kwamba ngoja ni kidogo niwe na au alikuwa anamtoka zamani, labda alikuwa naye.
Sasa yule mzungu.
Yaani unajikuta huyo mdada alikuwa kipindi cha Wolper alikuwa naye la
Alafu inaonekana haka kadada ni keupe.
Sio mtoto mwenyewe. Sasa Konde sinajua ni jeshi. Konde ni mweusi, alafu katoto katoka keupe.
Keupe. Maana huyu mdada atakuwa mweupe.
Ni zungu.
Ni zungu.
Ni hatari sana Harmonize, lakini ongela.
Harmonize kama anapenda watoto weupe weupe.
Harmonize ongela sana.
Okay, wacha tuende kwenye comment bwana, wa maoni ya watu hapa. Wa kwanza hapa anasema kwamba kumekucha kumekucha, Kalima Story huyu. Kuna ngoma imezimwa huko, watu wako busy na zoo.
Kwa hiyo manake wimbo unajua nimeona pia kuna watu wanasema kwamba hii ni kiki.
Ila Kalima Story.
Nataka azime ngoma ya Mondi. Kwamba ile video ya wa isitembee, lakini ishafika mjini ile milioni 6 sasa hivi, ishatembea.
Okay, kwa hiyo Kalima Story anasema kwamba ngoma, kuna ngoma ya mtu imezimwa.
Kuna ngoma ya mtu inazimwa kule. Inaenda kuzimwa muda sio mrefu, inapotea kabisa. Hatari sana ya mambo.
Bwana Kalima Story baada ya kuzungumza hivyo kwamba kuna ngoma ya mtu leo itaenda kuzimwa kwa sababu watu wako busy na zoo. Hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Kalima Story una matope wewe. Ngoma ina milioni 5.3 saa hizi unasema inazimwa kweli? Ngoma imeshaingia sokoni au sio?
Hiyo ishafika, ishaingia mjini.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Kalima Story wapi? Waambie wajipange upya. Utamuiga Dangote hadi kufa kwamba atamuiga Dangote hadi kufa kwake. Kiki imebuma, mwambie tuko 5.7 milioni kudada dek. Mwingine anasema kwamba Kalima Story wa ndo habari ya tauni, ndo habari ya mjini kwa sasa. Hizo kiki za ushamba hatutaki. Kwa sasa kwamba Kalima Story mwambie ngoma itazimwa na kuomba msamaha. Kwamba ngoma itazimwa na kuomba msamaha. Dada angwe sie wambea tunapenda ila sio sana kivile. Kwa hiyo anasema kwamba Kalima Story usimfananishe au usifananishe wa na mambo ya kipuzi. Amnunulie mwanae simu huko, amfunze kusoma ndo aje aombe msamaha kwenye mitandao. Hata hivyo ishapenya, ipo mbali mno, haiwezi kushuka tena.
Kweli.
Watu wanakataa.
Kama ngoma imeshaingia mjini.
Mwingine anasema kwamba Kalima Story kwa kuizima hawezi, upo tupo kwamba upo kwamba kwa kuizima hawezi, upo tuko busy na wa. Kwa sasa kwamba Kalima Story ajilam kwamba akijamba lazima ile ngoma izime, ila kama ni kwa mtoto ambaye sio wake never, ni mwendo wa wa, hatutaki jamba jamba.
Watu ni hatari.
Kuna mwingine anasema kwamba Kalima Story wa ndo habari ya mjini, ngoma itazimwa. Kwamba ngoma haiwezi zimwa. Kwa sasa kwamba wapi, mwambie ajipange upya. Kwa sasa kwamba albadiri ya mbayana na bado tutaona mengi, usisumbuke na mtu asiyekujibu ya kwamba ya hawani nie hayawani nie.
Hayawani nyie.
Ana maana gani? Albadiri ya mbayana na bado tutaona mengi.
Na misali hayo
Umesema kwamba na wewe utulize makalio yako Kalima Story. Anasema kwamba hebu tutolee ushuzi na ushambwa. Anasema kwamba Mondi kazaa na Hamisa na bado akatukanwa, sembuse yeye bibi we, mwambie wabongo tushazoea, kakojue kwanza ulale. Ana maana gani?
Si anamwambia Mondi si nani?
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kiki na tutaki kiki hizo. Watu wanasema bwana ni kiki.
Wanashtukia ni kiki, wanahisi ni kiki.
Wanasema kwamba hiyo ni kiki ya ushamba remix. Jamani tusishike masikio. Kwa sasa kwamba wewe boya kweli yani. Kiki mnadhani kama nyie mtu kaweka wazi mwanae wewe unasema kiki. Kwa sasa kwamba Harmonize Kumeanza kupambazuka sasa. Kwa sasa kwamba aliyemtumia dada yangu nauli tunamshukuru sana, maana jana nyumba nzima tumekula chipsi kidari.
Tunapishana utani ndani kwa ndani.
Kwa sasa kwamba huku nako kumekucha, hatujamaliza la Yanga kulalamika kubaguliwa, limekuja hili tena jamani.
La Harmonize.
Kwa sasa kwamba huyu mtoto sio wako Harmonize Konde Boy. Kwa sasa kwa nini watu wanasema sio wake?
Wanakataa. So rangi labda ile. So unajua lakini mtoto kafata mama, yule mtoto ni wake.
Okay, shombe shombe nini? Kwa sasa kwamba oh, dogi anatafakari hivyo, huyu mzima kweli kashavishwa cheni kama huu. Ana maana gani?
Dogo anatafakari.
Kwamba dogo anatafakari hivyo, huyu mzima kweli kashavishwa cheni kama huu. Sasa kwamba maneno komavu, big up bro. Big up bro. Naamini atakusamehe shemletu.
Harmonize huyu anaambiwa aendelee kuomba msamaha. Kwa ila ameshasamehewa kwa sababu mpaka kufikia unaona wapo wote. Alafu Harmonize nilivyokuja kugundua alikuwa anaenda kwa yule mtoto kwa sababu kuna picha ambazo kama vile katoto bado kadogo amekabeba. Kipindi
Sio alikuwa anasema kabisa kwamba ni licha kukutolea matumizi na nini, lakini yani ile kumwanika tu ndo alikuwa
Alikuwa ameshindwa, lakini hoga anaenda nini anafika na mcheki kisirisiri. Da.
Kwa sababu kwamba brother uweze kuizima wa kwa njia hii, kwa sababu kwamba beautiful baby girl, hongera sana brother. Kwa sababu kwamba jamani kuna kumbe una mtoto mzuri kabisa. Kwa nini ukumweka wazi aisee? Kwa sababu kwamba mfungulie akaunti tuanze kumfollow princess wetu, lakini akaunti kwa pale tayari ameshaiweka.
Shafungua.
Kwa sababu kwamba huo nao ni ushamba jamani. Kwa sababu kwamba hicho kiuno akijapona, mbona umeshikilia mguu mzee baba? Kuna sababu kwamba sawa mtoto amesha kusamehe, ila turudi kwenye game. Zuchu kakupita huko. Tufanyeje sasa? Au na yeye akusamehe? Zuchu nasikia bwana akampita Harmonize kwa nini?
Ni kwenye
Kwenye streamers. Kwenye Boomplay.
kwenye nani? Boomplay.
Umegasa kwamba umefanya ungwana sana Isaiah Harmonize. Kwa sababu kwamba haijalishi kuumizwa kiasi gani na una umri gani, ila kila mtu ana mtu sahihi wa maisha yake. Ni swala la muda tu na kukutana, kwamba ni swala la muda tu kukutana na kuwa na mpenzi na mapenzi bora ya dhati yasiyo na majonzi wala karaha. Ni muda wako sasa kupata mtu sahihi kwako ndani ya peji yetu pendwa. Kumbe ni tangazo jamani, ameanza vizuri. Kwa sababu kwamba kuna kaujumbe kako kwa Sara Masai. Umekaona?
Harmonize.
Tunataka tuwaletea tunatokeza.
Okay.
Kwa hiyo sasa huyo mtoto ataingia IG kuja kusoma au kamlilie huko live bwana.
Kwamba unajua ameandika caption inaenda kwa mtoto, alafu ile mtoto ndio maana kuna jamaa anasema kwamba mfundishe kwanza kusoma na kutumia na mnunulie simu aweze.
Mnunulie simu
Sasa ule ujumbe ni kwa ajili ya mtoto wake, maana yake mtoto amsamee. Inabidi amwambie live. Lakini yani alitaka tu awakilishe kwa wananchi, sisi pia tujue kwamba Harmonize ana mtoto.
Na mtoto. Kwa sababu kwamba haya bwana, mposti na mama yake basi.
Tumjue.
Kwa sababu kwamba kweli kabisa Harmonize una kwamba unaweza kwamba man of the people Harmonize tunakupenda. Kwa sababu kwamba kuzaa kwa nani ase? Kwa sababu kwamba mie wa kwangu alozaa, kwamba mie wa kwangu tulozaa, usisahau kumposti pia.
Hao wanaanza kujitokeza huwa wakosi hao.
Mie wa kwangu alozaa usisahau kumposti pia.
Asimsahau kumposti.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.